Niseme ni siku nzuri sana, utajifunza habari nzuri sana leo. Nazungumza kwa habari ya imani na kuzingatia, focus and faith. Tuangalie kitabu cha Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 38. Tutasoma mpaka mstari wa 42. Biblia inasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu anavyoniacha peke yangu? Basi mwambie nisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariam amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Nazungumza kwa habari ya imani na kuzingatia. Katika maisha haya tunayoishi, kila mmoja afahamu ya kwamba zipo aina mbalimbali za imani. Ipo imani ya kweli na ipo imani ya uongo. Ipo imani potofu na ipo imani iliyobeba uzima wa milele. Ipo imani kwa ajili ya watoto wachanga, lakini pia ipo imani kwa watu wazima. Imani, Biblia inasema, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ikimaanisha kwamba mtu mwenye imani lazima awe na sifa. Narudia tena, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu mwenye imani ni mtu mwenye sifa kamili, na mtu aliyekosa imani ni mtu aliyekosa vigezo ama sifa stahiki. Imani ni matarajio aliyo nayo mwanadamu. Kishafika mahali una matarajio, inaonyesha na kudhihirisha kwamba una imani katika hilo unalotarajia. Na matarajio haya si katika vitu vinavyoonekana kwa macho haya, isipokuwa ni katika vitu visivyoonekana kwa macho haya, isipokuwa ya rohoni. Kwamba una miaka 20, una matarajio ya kufika miaka 100. Hii ni imani. Lakini kama nilivyosema, ziko aina mbalimbali za imani. Kuna imani ya ulimwengu huu, kuna imani ya wasomi, kuna imani ya wakulima, kuna imani ya wafanyakazi, wafanyabiashara, wanandoa. Kila kundi lina imani yake. Mkulima alimaye huamini baada ya kupanda mbegu atapata mavuno. Hii ni imani. Lakini yeye anayesafiri, amepanda kwenye chombo cha usafiri, huamini kwamba endako atafika salama. Laiti wanaopata ajali wangetambua kwamba kesho nikisafiri kuna ajali, wasingesafiri. Kwa hiyo imani inaweza kumfikisha mtu mwisho, au ikamfikisha katikati, au isimfikishe popote. Lakini mimi nataka kuzungumza kwa habari ya imani ambayo chanzo chake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Imani hii ambayo chanzo chake ni kuhubiriwa, ni kufundishwa.
Ni kuelekezwa na kuhabarishwa na watu wa imani, watu wenye roho ya imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani hii chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:10 inasema imani hii chanzo chake ni kusikia, na kusikia huku huja kwa neno la Kristo. Ya kupasa kuwa mtu mwenye imani, imani ambayo mwenye kuipandikiza ni Yesu mwenyewe, ambayo tunaipata baada ya kukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Imani inaanza kuumbika hapo, na kwa kadri unavyosogea mahali ambapo imani ya kweli inahubiriwa, basi yule roho wa imani katika ulimwengu wa roho huhama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lakini kama nilivyosema, imani na mtu mwenye imani ni vitu viwili tofauti. Imani inaweza ikawepo, lakini asipatikane mtu mwenye imani anayeweza kutembea na hiyo imani. Kwa mfano, imani inapatikana kwa watakatifu, imani inapatikana kwa wenye haki, watu wanaomjua Mungu. Ili ufanyike kuwa mtu wa imani, lazima usogee hapo mahali ambapo imani ya kweli inapatikana. Ukiipenda, ukajifungamanisha nayo, ukatamani uibebe iwe ya kwako, utembee nayo, hakika Mungu atafanya hivyo. Na kuanzia hapo imani itakuwa imepata mbebaji, na mbebaji atakuwa amepata amani, atakuwa amepata imani. Kwa hiyo hivi vitu viwili vikiumana, vikifungamana, yani imani na mbeba imani wakikubaliana, wakatembea pamoja, basi maisha ya mtu huyu hakuna mwanadamu anaweza kuyazuilia. Kwa maana Yesu alisema wenye imani wana uwezo wa kufanya chochote ambacho yeye anafanya. Wenye imani wana uwezo wa kuambia mlima huu toka, nenda kule baharini, na mlima utatii, utaenda. Watu wengi wakifikiri kwamba labda kwa sababu ya imani anaweza kwenda kuambia mti toka, nenda shambani, akauambia mtunda, mti wa matunda uliopo shambani, haya hama, njoo nyumbani kwangu ili nisihangaike kuja shambani. Hakumaanisha hivyo. Alimaanisha mtu mwenye imani ana uwezo wa kupambanua, ana uwezo wa kupangua mitihani yote atakayokutana nayo kwenye maisha. Na hizi ni sifa za mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani ni mtu msikivu. Katika kusikia kwake hujifunza kusikia, na hapa ndipo panapopatikana kuzingatia, kwa sababu huwezi kuwa mzingativu pasipo imani. Imani ndiyo inayombeba mtu azingatie hicho alicho nacho, akitunze hicho alicho nacho, akifanyie kazi hicho alicho nacho, akitendee haki na kwa uhalali hicho alicho nacho. Vile atakavyokuwa anaishi akitenda, kukiheshimu hicho, kukifanyia kazi hicho, ndipo neno linazaliwa uzingativu. Kwa hiyo uzingativu ni matokeo ya hatua ya kwanza. Sasa unakuja hatua ya pili. Lakini kwa sababu ninazungumza kwa habari ya sifa za mbeba imani au sifa za mwenye imani, sifa ya kwanza, mwenye imani siku zote ni mtu msikivu. Unamuona katika anaposogea mahali pa kusikia, ni mtu ambaye anaweka kumbukumbu mahali kwenye daftari, iwe ni tablet, iwe ni iPad. Sio mtu ambaye anakwenda tu akiamini atashika ataweka kichwani. Lakini unaona pia aina ya uandishi aliyonayo. Lakini unaona namna anavyopokea vile vitu na kuvihifadhi. Hadondoshi hata neno, haachi hata neno, anahifadhi kila kitu kinachosemwa.
Mungu akupe sikio la kusikia, maana sikio la kusikia linatoka kwa Bwana. Lakini jambo la pili, mtu aliyebeba imani ni mtu anayetembea na Mungu, hatembei peke yake. Abraham, kisoma vizuri maandiko yanasema Mungu akaenda pamoja na Abraham. Ukisoma maandiko yanasema Mungu akaenda pamoja na Nuhu. Ukisoma maandiko yanasema Mungu akamwambia Joshua, sintakupungukia wala sintakuacha. Inaleta tafsiri gani? Watu wenye imani wanatembea na Mungu, hawatembei peke yao, kwa sababu huwezi kuhamisha mlima, huwezi kusababisha badiliko la jambo lolote peke yako pasipo Mungu. Maana hata Yesu akasema katika kitabu kile cha Yohana, akasema mtu akinipenda mimi na kuzishika amri zangu na kuzifanya, mimi pamoja na Baba yangu tutakuja kufanya makao ndani yake, nami nitajidhihirisha kwake. Kwa hiyo chochote mtu wa imani anachokifanya ni udhihirisho ya kwamba Yesu yuko pamoja na yeye, Mungu Baba yuko pamoja na yeye, Roho Mtakatifu yupo pamoja na yeye, malaika wa mbinguni wapo pamoja na yeye. Sidhani kama unaweza kufika mbali, ukafika mbele, ukafika mwisho ikiwa utakosa kutembea na Mungu.